Unajua nimekufikiria tangu ile kesi yako nikuta na kile kibibi kikongwe kabisa. Yaani wewe wakufikiria mimi nitakuchanganya na kikongwe mwenye ngozi iliyosinyaa kama yule, kweli mke wangu?
Ngozi imesenya, mbona kakuchuma?
Yaani kwanza mimi alivyonichumu ungeniona niliruka kabisa futi 100 nikastuka. Yule mtu ame expire kuanzia ngozi, mwili mpaka na dalili zake. Usipate wivu kisa yule bana.
Kwa hiyo nifanye mtoto mdogo, sielewi chochote. Eh?
Mabuba, wewe sio mtoto mdogo, ila umri wako pia natakiwa unisikilize mimi mume wako, nikufundishe mambo ya msingi.
Ah, ndo nifundishe na kusikiliza, nani kapiga futari mapema.
Hebu nisikilize kwa makini kwanza nachoongea. Ugomvi wa mke na mume unamaliza kitandani, mkitoka hapo kila mtu kamsamehe mwenzie. Sasa naomba kidogo tu mke wangu, niweze kupasha viungo ili hasira zako ziishe.
Nifanyaje?
Unipe tendo tufanye kidogo hapa ili hasira ziishe kabisa, tusameheane.
Wewe mzee umesoma au unaanza kutupigia makelele tu hapa? Eh? Huko msikitini unataka kufanya nini? Au unaenda na kuinama na kuinuka? Vitu vingine uvifuatiliaje? Yaani sasa hapa inabidi tufungue madrasa hapo tuanze kufundishana. Mume wangu, hairuhusiwi kidini ya Kiislamu, hairuhusiwi. Na ndio maana tukaambiwa usiku na sio mchana. Yaani mchana tukifunga tunafunga vyote. Hicho unachokitaka hadi kula hadi maji hairuhusiwi. Sio nielewa.
Yaani katika vitu vya kusumbua kichwa ni kama hilo ambalo unaliongea wewe. Nikaja kwenu nikasema mahali milioni ngapi, wakasema kipi nifanye, wakatoa maelekezo, wakashadadia kabisa, mtoe ipite haraka haraka. Imepita, tumefunga. Leo mambo ya kutoboa toboa, nianze kupangiwa sheria. Wewe uniambie kitu bwana, nipatie haki yangu ya msingi.
Hivyo umesoma wewe kweli dini wewe? Au unakuja kuijua dini ukubwani, uelewi chochote hapo ulipo? Yaani mimi jua unaniita uniambie cha maana. Unaniacha pale nimeshindwa kunini iftari pale kwa daftari kwa ajili ya kula. Unakuja hapa kuja kuniambia mambo yako ya ajabu ajabu. Wewe unajua kabisa mimi nimefunga na wewe umefunga. Au mwenzangu hujafunga?
Kufunga tumefunga, tumeshafuata misingi ya dini.
Kaishika kanza hiyo.
Nishike wapi? Mimi nashika siri zako nyingi. Eh? Siri kubwa kama hiyo unanipa shilingi 100. Wewe una matatizo gani wewe? Alafu unajua kabisa hii Ramadhani, eh? Shetani amefungwa mnyororo, wewe funguo umepata wapi?
Sikiliza nkoli, we shika hii shilingi, shika kwanza, tutaongea vizuri, we shika tu.
Wewe kumbe mpumbavu wewe.
Hizi hapa mbili.
200.
We vipi ankoli, hii 200 unaenda unakaranga nini, unapiga nini maprotini mwilini, unakuwa na mafuta nini, Ramadhani hii afya yako inakuwa haitetereki.
Upumbavu. Wewe unanichukuliaje? Mimi unaona mtoto mtoto labda mvuta sigara, mvuta ganja eh? Mimi mwenzako ni Mkristo, eh? Siwezi kuvuta bangi na kunywa soda, vitu vikubwa vikubwa afu nipa 200. Upumbavu, nispendi. Usinione mtoto mdogo, mimi nakaa na siri nzito. Alafu sasa ndio umefanya nini?
Bia.
Sasa hapo sikuongezea 100 tu imekuwa 300.
Sana. Wewe unajua hii 300 kwa unanunua kiwanja kipindi cha Nyerere sasa, yani inasaidia na nkoli.
Wewe, chukua hela yako. Shika hela yako.
Basi kuongeza ya shika basi na sio unaweza kwa nini? Kuna wajishaua kama si aina samani hivi na chukua hiyo masimbi hesabu hayo.
Wewe mbona usikie afu king'ang'anizi unang'ang'ania unipa mahela yako madogo madogo. Yaani mimi nashika siri kubwa 1300. Hii sasa inatosha nini?
Ankoli na vipi? Mbona hivyo? Hiyo 1300 hiyo unaweza ukachukua nini ukaenda ukapiga nini mataputapu ukarudi hapa nini umetinga miwani ukatuambia tu wewe shwari, ukaingia chumbani umechoka ukalala. Sasa wewe unachukulia poa kweli wewe?
Kwa hiyo umenichukulia mimi mtu wa wanzo kindege.
Azali mama.
Wewe mzee wewe. Japokuwa mume wangu, wewe mzee wewe. Au unakaa nao wao wanakuja kufundisha hiyo tabia mbaya, sitaki. Si umenielewa? Sasa hizi saa 9 ngojea ikishafika saa 12 pale ndio imeruhusiwa. Huu mchana kweupe, mchana wa Ramadhani haitakiwi na hairuhusiwi. Si unanielewa?
Sasa wewe mtu mzima kama mimi nitoke niende kutafuta sehemu nyingine, mtu wa kumbomoa, wakati wewe mali yangu niliyekwepa dhambi ya uzinzi ni wewe. Sasa unaanza kunipangia sheria kweli mama?
Mzee, nisikilize. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya tendo mchana hairuhusiwi kisheria ya dini. Si unaelewa?
Kwa hiyo mimi nikiamua kukufumua na hii Ramadhani, kuna adhabu gani Mungu atanipa? Akati alishasema muoe mwepuke uzinzi, na mimi nimeshakuoa nimeepuka uzinzi.
Hii tuko shule sasa, tunaanza kuelekezana tuko shule.
Haya, nifundishe wewe unayejua hiyo Qur'ani. Nikikufumua sasa hivi mchana, adhabu gani napata?
Cha kwanza tujafunga, tumeshinda na njaa.
Inakuwa imefutwa.
Haipo kabisa. Na ndio maana tumeambiwa tufanye usiku na sio mchana. Cha pili tufunge miezi hiyo miwili mfululizo.
Nyoko miezi miwili.
Sasa kama hii siku
Hiyo ni siku 60, kama mwezi ina 31, inakuwa siku 62. Wa kuweza.
ndio uvumilie sasa mpaka saa 12. Na maana kama siku moja unashindwa, utafunga miezi miwili
Sasa hii imani mbona kama ni ngumu hivi? Hii imani ni kwetu tu sisi au kwa Waislamu wote? Mbona kama
wote, yani dunia nzima. So sisi hapa Tanzania, dunia nzima ndio sheria inaposema hivyo. Au nisikilize nikwambie. Nenda kwa kizee chako, nasikiliza kijafunga.
naanza kumleta tena kikonko kwenye stori zetu.
Masi alikuchumu usiku pale, ndio uende kwa huyo mzee wako ili mkafuturiane vizuri. Mimi naomba mniache mpaka saa 12 nifuturu kwa raha mstarehe.
Basi usinipe tu hata hilo tendo, ila imradi tuwe na amani. Ka kama ni yangu, lakini ukibomoa siruhusi.
Kataa sio mtu akunywa pombe pombe, wewe sura yako yenyewe kabisa mkaza nini kama mtu fulani yeye anakunywa hiyo michangani. Ah, basi nisamehe, tuachane nayo, turudi tu kwenye kunitetea uhalisia yangu hifadhi tu hiyo.
Wewe nakana na siri kama Mogadishu hapo. Shika mahela yako. Sitaki mimi mahela ya hovyo shilingi 1000.
Vipi mbona mnatupiana hela asubuhi asubuhi?
Hela za nkoli hizi.
Kumbe kaka unaishi na hela huko ndani afu unanyamaza kimya. Sasa nisikilizeni. Unaona hii sikukuu inakaribia. Kwa hiyo unaenda mjini na kununua mahitaji ya sikukuu. Umenielewa?
Dada.
Nataka kuongea nini? Wewe jikaze, jifikirie wanaume.
Sio kama nataka kusema masiri yako ya hovyo. Mimi vitu vya kipumbavu siwezi kuongea mbele ya dadangu. Jinga nini? Unachukuliaje mimi? Dada samani. Mimi bwana nimejiandaa hapa. Nataka nikaangalie mji angalau nikatembee tembee huko nikaangaze macho. Kwa hiyo na mimi nitatoka.
Kwa hiyo ndio maana akakugea nauli sio?
Nenda.
Hamna hiyo mali yake. Usimchukulie poa, huyo anajua kutafuta hela huyo.
Kakangu ushakuwa mwenyeji.
Mama, nunulie kidogo kitabu cha maswahaba Mtume ili nisome mwezi mtukufu alifanya nini.
Haina shida. Haya, baadaye basi.
Wewe una bahati, ningesema ukweli hapa hapa. Bahati yako sijamwaga mchele kwenye kuku wengi. Shukuru hilo. Nimekuonea tu huruma, lakini ongeza hii hela. Usipoongeza hii hela namwambia, lazima niwaambie. Ujinga sitaki. Sasa hivi naingia ndani, hii hela natumia kama nauli, naenda kuzunguka huko naangalia angalia majumba, naangalia watu fresh. Lakini jichunge.
Haipendi ya kweli. Kama ni chimba kwa alafu kwetu mtu anyalala hata ulisi anza kujitawala, ipo siku yako babako.
Simu zetu ni kuanzia shilingi 18,000, shilingi 20,000, 25, 30, 35 na kuendelea.
Ndugu Mtanzania mwenzangu, bila kusahau hapa kuna memory card original, flash original, jumla na rejareja. Karibuni sana.
Ndugu wa Tanzania, ndugu wa Tanzania, zile simu zenye ubora wa kiwango cha hali ya juu basi ziko hapa. Wale mabingwa na wataalamu.
Mwagaja ng'ombe sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungari upo. Mwagaja ng'ombe sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungari upo. Yani ni kujipa tabu, ure ukajitubua wakati
Odi. Odi.
Ah, karibu
Ah, asante.
karibu baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, msalamu heli,
Ah, kheri kabisa.
karibuni.
Inshallah bibi, sisi ni ndugu zako katika imani, tunatokea Al Masjid Jibrilu na tunapita kwa kila nyumba kwa kila nyumba kwa ajili ya kutoa darasa kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nadhani kama unavyofahamu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wenye kheri, baraka tele, na ni mwezi ambao tumehusiwa tutoe sana sadaka, dhaka kwa mwenye kila mwenye uwezo, ili mambo maana mwezi mtukufu wa Ramadhani sadaka zinazidi mara mbili.
Sikiliza niambieni uzuri. Mie unavyoniona ni mtu mzima, mtu mzima naelewa nifanyaro. Mie umri wangu si mtu wa kukumbushwa. Najua uzuri na nafahamu nimepata kwenye mfungo wa Ramadhani. Mwelewa uzuri. Sasa kama mkenda mwaenda elimisha, kama mkuja kutoa sadaka sawa, kama mkuja kutoa sadaka mweza nipatia nikapokea nikaandika ndani, lakini si maneno matupu, mkono mtupu utajarambwa abadan.
Pia bibi, tulikuwa tunaomba pia tunakusii ufike pale msikitini, maana tunakuwa na darasa kipindi cha jioni na kila siku tunafanya hivyo, tunapita kila sehemu tunakumbushana yote hayo.
La haula.
Mtukufu wa Ramadhani.
Mimi nitoke hapa niende msikitini.
Ndio.
Ni ibada zangu nafanya nyumbani, na kama ukitaka niende msikitini kupata darasa nishalipata kabla hao mashehe wenu wajazaliwa, mwaelewa? Hao mashehe wenyewe vitovu vyao vadondoka, si tuwaviona.
Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Don't run!
Waviona.
Ndio,
Mashehe wenyewe wa kisasa, mtu kana kwenda vaa kanzu kama kiduku namna ya si kweli. Mimi sitaja tuelewane, msije nitia bida.
Sawa, ni kweli bibi, lakini mwezi huu ni mwezi wa kupeana mambo mazuri.
Inapoishia akili yako ndio ya kwangu inapoanzia. Elewa, mimi ni mtu mzima, nishie kwenda ona mengi.
bibi, kwa maana hiyo huwa huendi msikitini?
Si mara kwa mara, si mara kwa mara msijetia. Kwanza msijentia bida, mwaelewa? Msijentia bida, mimi sheta funga, shefunga, labda kama mwataka nipa futari, nipatie niftari, nikaenda nikawaelewa, lakini si maneno mkono utupu haurambwi. Mwaelewa uzuri. Sije mkazurura mkapoteza muda wenu mkajua mtu atakuwa kushukuru, mpatie mtu zawadi kama mna nacho mlicho nacho mnipatie mambo ya kwa sadaka. Lakini kama hamna mlicho nacho, bora mkenda msije nipotezea muda. Kwanza funga yangu msije niharibia sasa.
Kweli bibi, Na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutoa sadaka ni jambo ambalo linakuwa muhimu zaidi, pia linasaidia kwenye ibada.
Sadaka yenu nyinyi ipo wapi mlokuja nayo?
Inshallah sisi sawa, hii maneno
Hamjaja na sadaka. Ha, msijapoteza muda, msijapoteza muda.
bibi,
Mimi naelewa, nishataelewa, shaelewa msemalo. Shaelewa kila mzungumzacho. Kama mshenda mtu kitasema kaelewa, kaelewa uzuri, muelewa njia ya kupita ni hii. Kuna watu kibao wafunga muda huu. Tena fuateni vijana ndio wana changamoto. Mimi sina kiduku wala sina mambo ya mapiano. Hata shida moja. Mimi kufunga mwanzo mwisho.
basi inshallah bibi tunakutakia haya inshallah bibi.
Inshallah heli mweza mkaenda. Nikenda nikajua watu wataka mtu apate futari, mtu afunga, mwatembelea mtu kwa futari, mwatembea bure, mwatembea bure. Ha. Wataka tutia mabida. Tumswalie wetu Kurashia aliyepandishwa mbinguni kakwea, kamwona Mola pasina pasina, macho makangafu yakimwangalia. Tumswalie wetu Kurashia aliyepandishwa mbinguni kakwea, kamwona Mola pasina pasina, macho makangafu yakimwangalia. Ha, la haula, Mola mwenye kuumba. Mshejua huu mwezi wa Ramadhani, mshejua nani kotachefua wafanya marogezi. Watu tutakafunga tupunguze bida, mtu afanyia marogezi. Bwana Juma ushia timba ushie munya mito mauzi. Ha, kichwa maji upewa kuku Juma, wamchezea Simba sharubu. Hivi nini unatotaraji? Au mwenzangu kiziwi sikimunguru mwaradi. Mito mauzi kijani uzi nitakuuzi kweli.
Hoti hoti kikonkwe.
Nani munga? We.
Kikonkwe unaangalia kushoto kulia na miwani unayo, huoni? Umezaa mtoto, nasikia sauti ya kike humo ndani.
Sasa wewe kukuja mji wa watu hujui salamu Bushiri, hata hujui salamu. Haula.
Sikiliza wewe. Don't spend my time kuanza kujieleza eleza ovyo na kusalimia. By the way, ngoja nirahisishe tu. Asalamu alaykum.
Msalamu heli. Karibu.
Sikiliza kikongo. Siku ile umekuja pale umejeleza, umepitia msukosuko, kushoto kulia, left and right, things we are not okay. Sasa nikakusaidia, nikakupatia hela kukonga futari, hata nini unaweza kununua ile hiyo hiyo, chochote unaweza kununua muhogo au kununua sukari ukajistiri kwa siku. Hebu niambie sababu ya wewe kunishika ukanitomasa mpaka nikapagawa na ukanibusu vile vile nikapoteza saumu yangu ya siku.
Ah,
Ulikuwa umepanga nini wewe?
kulivutiwa ukenda itwa ushiri bwana. Nkenda nkajua tayari ushevutiwa na lile jambo la siku ile, ndio ujio wako useme acho jikichekeshi bwana.
Kumbafu kabisa wewe. Yaani nije hapa umeniletea matatizo, nije hapa kwa ajili ya kutoa tena sadaka, nitakunyorosha. Naomba uniambie nani aliyekutuma kuja kuleta ule ushumbwanda kwenye nyumba yangu?
Ha, ushiri. Elewa kitu kimoja ule uzuri, elewa eh? Mimi sijaja pale kwa mambo hayo usema wewe. Mimi nishekuja wewe usherudi usheonja asali utakachonga mzinga karibu.
Ninokewe na nini? Busu lime expire, sura ime expire, ngozi ime expire, mpaka sitaki niongee mengi. Nani aliyekutuma uje kuleta shida kwenye nyumba yangu?
Ah, Bushiri, alahara na mwiko akatoa kupakua. Usiujari ukoko jungu utalitoboa, elewa eh? Usijejitoa maana. Hasielewa maana, usimwambie maana, kwa maana ukimwambia maana ndio utaonekana wewe hauna maana. Usilete utu uzima ovyo.
Wewe ngoja. Tulia. Ukitaka ku make step moja mbele ya kuondoka na kutwanga, ukitaka kunikimbia navunja huu mlango na kugonga, ni bora nifungulie ila heshima yangu iwepo. Ulitumwa na nani nikuja kuniletea hujo
Kwa hiyo Bushiri, uje wako ni nini hasa?
mke wangu?
La haula.
Nimetoka mbali sana, nimevuka vingi sana, nimeona wengi sana. Wewe ni Mungu, umenivusha vingi Bwana, umeniponya na ndo maana nakubariki kila mara.